Karibu sana ndugu mtazamaji Baraka1 TV. Moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako nakuwa kwa sisi matangazo yetu. Na mimi ni Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ni vile tu yani ilikuwa kwanza kupata taarifa zetu kila siku, make sure kwamba una subscribe na kulike Baraka1 TV. Pia tuko Facebook pamoja na TikTok. Yani kwa haraka haraka tu ni kwamba niko na jambo moja kubwa ambalo nitaka niweze kuliweka wazi hapa, ni kwamba mbunge wa taifa Bwana Théophile Ibwe Basoshi aliweza kuwasili jijini Baraka akiwa anatokea Kinshasa na kupitia Uvira, lakini alikuja kwenye ile ambayo wanaita likizo ya wabunge, vacances parlementaire, na hivyo hiyo sio haikuwa ni kubwa sana kwake, ambayo mapokezi ambayo ameyapata haikukuwa inaendana sana na vacances parlementaire, lakini ilikuwa ni kuja kumsindikiza hayati Kaliba Pardon alikuwa waziri wa michezo na mbunge miaka hiyo ya nyuma nyuma kidogo, na hivyo kuweza kuja na mwili kutoka Uvira mpaka kuja Baraka. Safari ndefu ya maji. Unajua barabara kwetu ni mbovu, hakuna barabara. Kwa hiyo mbunge wa taifa aliweza kutumia boti maji, na alipowasili alipata nafasi pia ya kukutana na watu wa aina mbalimbali, na itafahamika tu kwamba kupitia foundation ambayo anaiongoza ambayo inawafundisha watu vijana wasichana kushona kazi za mikono, vitu kama hivyo. Waliweza kufika watu wa aina mbalimbali kuja kumwona na kuja kuzungumza naye na kuleta kile ambacho malalamiko, vitu kama hivyo, na pia aliweza kuongea na waandishi wa habari, na mmoja kati ya maswali ambayo aliweza kuyajibu ni kwamba ujio wake haiko kwamba amekuja kwenye vacances parlementaire rasmi, lakini kwanza amekuja na mwili wa marehemu Kaliba kuja kumshindikiza, kisha sasa siku ya Jumatatu wiki inayokuja sasa ndiko atakapoingia sasa na kuanza kuonana na watu wa aina mbalimbali rasmi kama mbunge wa taifa, na hicho ndio alichokujia hapa Baraka. So twende kwa tumsikilize bwana Honorable Théophile Basoshi Ibwe Mshimuma.
Ibwe Théophile, kwa siku hii ya leo unapatikana hapa katika tarafa la Fizi na mji wa Baraka. Ni baada tu ya kuwa umechaguliwa na raia kuwakilisha kama mbunge wa taifa katika bunge. Ni kwa malengo gani ambapo uko hapa?
Asante sana bwana mwandishi wa habari. Nimefika hapa leo Baraka ni kwa ajili kwanza kushindikiza mwili ya marehemu Honorable Kaliba Mulanga. Kama kisi mlisikia, nawaza nimeshuka wakati nimekuya pendelea nianze vacances parlementaire na ikuwezekana nifike Fizi na niache gogo kama lile libakie na tujalizika bado. Mliwahi kuona makomunikeze nilifanya, niliwaambia kama hatuwezi fanya hata sherehe moja, mambo ya kumpokea kwa vigelegele. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu tulikuwa na mtu mkubwa sana ambaye alituacha, alafu ilibidi tuje kwanza tumuzike, kisha baadaye tuanze ile kazi yetu ya vacances parlementaire. Na mwi opportunité nécessairement ni ya kwanza si kufika tarafa la Fizi, na waza watu ni wengi sana ambao walijitolea kwa kushindikiza Théophile, ikuwe wakati ya kampeni, ikuwe wakati ya uchaguzi, ikuwe hata kwa sala makanisa, watu wote walifanya kazi yao na Mungu akasaidia Théophile akachaguliwa kama mbunge wa tarafa la Fizi. Ilinibidi nije niseme aksanti kwa baba, aksanti kwa wamama, aksanti kwa wadada, aksanti kwa wakaka kwa kazi mlifanya kwa kutupatia hiyo jukumu ya mpya. Yaani kwa sasa kama député na sisi tulipashwa tufike na tuambie watu nini tulifanya kwa muda kidogo. Na waza leo kama tunawaambia kilio, bado tuko kwa kilio. Kesho tutaenda zika, dimanche tunanao maji, lundi ndio tutaanza kazi ya vacances parlementaire.
Donc tutaona wa autorité mcadre tunapashwa fanya, tutaona watu wa société civile, tutawasikiliza watu wa magroupe zote za pression kwa mjini ya Baraka, na tutaongea tuwaambie nini imefanyika na nini inaweza ikafanyika, nao vile vile watupatie mashauri fulani fulani yenye inaweza saidia tufanye ile wanaita rapport ya vacances yetu. Vacances ni kila miezi 3. Wamama wa baba wakati ya kampeni wali kama tunapenda msikwe mnaenda mnabakia huko, mkwe mnarudia, na ndio hivyo tulisema lazima kama afya ingali mzima lazima mkwe mnatuona, na hiyo ndio lengo kubwa sana, na waza mambo mengine makubwa sana tutayaongea a partir ya lundi na wapi.
Théophile Basoshe, raia wa Fizi wana matatizo mengi sana ambayo wewe mwenyewe unayajua. Kipaumbele gani ambacho unaenda kutilia kwa matatizo ya raia ambao wanaenda kupitia kutokana na matatizo yote ambao wanayo? Kipaumbele ni kipi ambacho utaenda kuwekea zaidi sana?
Na waza njole nilisema, naona journalist anapenda niongee mbele ya kilio. Nilisema singependa niongee zaidi comme député. Mtu wa kwanza mie kwenda kwake alikuwa mzee Kaliba. Sasa nilifika Kinshasa, mtu wa kwanza mie kufika, politicien wa kwanza mie kufika kwake ilikuwa yeye. Na wakati alinipokea tuliongea, tulipomaliza alitoka nje akaambia mtu mmoja pembeni akasema kijana ameenda kwa wazee kubeba sagesse, na mimi niko waza niko parmi ba héritier ba mzuri politique ba Kaliba. Yaani na ndio hiyo mambo yetu tutaendelea kuyafanya, ile aliyofanya na sisi tutaendelea kuendelesha.
Théophile, umeongea kwamba huwezi kuongea jambo ambalo utaenda kuwekea kama vile priorite, lakini kwa muda kama nao tunaona unaenda kukusanya watu wengi eneo fulani ambao unaweza kutuambia nini?
Leo sio watu hawakuitiwa hapa kwa ajili ya nani ya mambo fulani ya kuambia, ni watu walikuja kweli kutupokea, walijaa wengi kuja kutupokea. Nikasema hatuwezi enda kuwajeza kukilio, juu kila mtu atapenda asali.
Naam, asante sana na karibu tena, welcome back. Unasema slogan yetu ni ile kampeni ni kupiga K20, tupo na K17 hivi kule 18. Big up sana kwa wote ambao mko na watch B1 TV wherever ambako huko. Kampeni K10 imepita, 15 imepita, 20 na kuendelea. So asante sana, na huyu alikuwa ni mbunge wa taifa. Tutasubiri sasa kuweza kukutana naye na kuongea na kufanya naye mahojiano ya man to man. Kwa hiyo watch B1 TV na Rajabu Akili Kabonga, the one and only town TJP.